Kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona.
Bwana, huyu ndio msanii mpya kabisa ambaye ameingia sasa hivi katika ulimwengu wa Bongo Flava akiwa chini ya lebo ya Nandy the African Princess label, ambayo sasa hivi imeamua kujishughulisha na masuala ya kumanage wasanii wa kike peke yake. So huyu bana anaitwa Yami TZ, na wale wataalamu wa TikTok bana watakuwa wamemfahamia huko. Kama wewe hujawahi kumuona kupitia huko ama labda umewahi kumuona na sasa hivi hujamtambua kama ndo huyu, basi sikize kikionjo hapa alafu utamkumbuka.
Yeah. Uzuri siadisiwi nayaona, hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu. Si unapenda hivi navalia na kung'ang'ana, ujue ustaarabu, nachojua ni kufoka na kutukana.
Yeah, so huyu bana ndo huyo msichana ambaye hiyo video yake ilitokaga TikTok na ilitrend kweli kweli, and hopefully Nandy pia aliwezaga kuiona hii klipu na akawa amempenda sana huyu msichana. Of course ana sauti nzuri sana, hata kama wewe hujui mziki, lakini unapomsikiliza zile toni zake, sauti yake, miondoko yake, mirindimo yake, utakuwa uko pamoja na mimi kwamba huyu ni msanii mzuri sana. Sasa kama ambavyo unajua bwana, nchi yetu ya Tanzania kitu kidogo tu kinakuja kuzuliwa na kuwa kikubwa kweli kweli. Huyu mwanadada siku ya juzi ndo ametambulishwa, ni juzi ama jana, lakini tayari watu wameshaanza kumshindanisha na Zuchu na nini, kwa sababu ana miondoko kama ya Zuchu. Kama unamsikiliza vizuri utakuwa unanielewa nazungumzia nini, yani ana ile mirindimo ya pwani fulani hivi. Na mara nyingi sana watu ambao wameimba sana kaswida kama huyu dada anaonekana ameimba sana kaswida, na ndio maana hata sauti yake, mirindimo pamoja na uimbaji wake umekaa kikaswida kaswida. Sasa watu wanajaribu kumcompare na Zuchu, yani wanakuambia mtoto hata kitovu hajakatwa, lakini tayari watu washaanza kumfanyia competition na Zuchu kwamba huyu na Zuchu nani mkali. Hey! Na ukizingatia tu ni kwamba huyu dada yuko vizuri sana katika swala zima la kuimba live. Mmeweza kuona hata siku ya jana alipokuwa anaimba pale stejini, hakuna kukwama kwama, hakuna swala la kusema mic mic, yani alikuwa anaenda vizuri sana kuliko ambavyo watu wengi sana walitegemea, na Nandy amekuwa akijivunia sana huyu mwanadada. And of course ndani ya siku moja amefikisha followers 100,000. Mambo ni mengi kweli kweli. Ametoa shukrani zake za dhati kabisa kwa Watanzania walivyompokea vizuri, na ameandika wow, sina cha kuwalipa, asanteni sana. Ndio kwanza hata masaa 24 haijaisha nimefikisha hapa ama mmenifikisha hapa, kiukweli ni faraja kubwa sana kwangu na wapenda sana. Kisha akamtagi na Nandy pale. So Nandy amekuwa ni mtu wa kumtia moyo na kumwambia aendelee kufanya mziki mzuri, asisikize maneno ya watu na asije akamuangusha. Lakini mimi nataka kujua kutokea kwako, hivi unadhani huyu anaweza akabiti zile resi za Zuchu kweli jamani? Ama unadhani huyu ni mkali zaidi ya Zuchu? Kwa sababu ukisikiza sauti yake, ukisikiza anavyoimba, ukisikiza live anazoimba, anafanya vizuri sana. Wengine wanakuambia kuliko hata Zuchu. Sasa mimi nataka tujikumbushe kidogo hivi ile Mike Mike ya Zuchu ile, nataka tuisikize afu tumsikize na huyu mwanadada the way anavyoimba live, alafu utakuja kuniambia katika comment hapo, je, ni kweli huyu dada anamzidi Zuchu? Maana watu ndivyo wanavyoamini kwamba huyu ni mkali zaidi ya Zuchu. Yani hapa Zuchu anakalishwa mpaka anakaa tena, kwa sababu Zuchu kwenye swala la kuimba live ni ngumu kwake, lakini kinachombeba ama kumsaidia ni management, kwa sababu Zuchu ana management kubwa yenye nguvu ambayo ilitaka mpaka kumsaini bosi wa huyu mwanadada mpya hapa. Na vipi kuhusiana na kipaji? Je, unaamini kipaji kinaweza kikambeba mtu? Na kama ni ndio, kina Ruby wako wapi? Maanake tunajua kina Ruby ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana na wanajua sana, wanaimba live vizuri sana, lakini wamekalishwa. Sasa ngoja tumsikize Zuchu.
Tabibu kunikomesha umepata mtoto. Mike, Mike. Aibu wananicheka wajinga. Mike, Mike. Watwende tabibu.
So hiyo ndio performance ya live ya Zuchu, na sio mara moja tu limetokea hilo, yametokea mara kibao tu masuala kama hayo, akiwa stejini akiwa anaimba live Zuchu. Sasa ngoja tumsikilize mwanadada Yami TZ na yeye siku ya jana alipokuwa anaimba live, tuweze kujua ama tuweze kupata picha kidogo, tuone je, mwanadada ataweza, anaweza?
Chongo mapenzi sumu na uongo, Samia nimechezeshwa soto, mwenzenu nimeukoka moto, unaniunguza mwenyewe, nateswa na baridi silali, naweweseka ni kwa mapenzi yako dosari, nidhalilika wakunipendeza amekuwa
Yeah, so huyo ndio Yami TZ akiwa anafanya mambo yake live kabisa bila kuwa na background muziki wowote ule ambao unaendelea nyuma yake, na kama ambavyo unasikia ananyoosha kweli kweli. Lakini Zuchu ni msanii mkubwa sana, ameshaenda mpaka nje ya Tanzania, nje ya Afrika wanamjua. Sasa hizi race anazoshindanishwa huyu mtoto wa watu. What do you think guys? Hebu niandikieni katika comment mnafikiria nini?
Three Hearts ina maana gani wakati tukiwa tunajua tayari tushafahamu jina la record label?
I think tukifika kwenye venue pale tutajua maana ya Three Hearts.
Aha. Turudia hapo.
Okay, tukifika kwenye venue tutaelewa nini maana ya Three Hearts. Yeah.
Okay, umesema namtambulisha msanii mmoja na ni wa kike.
Yes.
Hebu mzungumzie msanii ambao unamuintroduce leo.
Kwa haraka haraka niseme tu namzungumzia binti mdogo, mtoto ambaye ametoka kwenye familia duni and very talented, ana kipaji.
Okay, hayo ndio maneno ambayo bosi wake amemzungumzia msanii wake, jinsi ambavyo alivyo. Sasa Babu Tale naye bwana hajabaki nyuma katika hili, ameamua kutia maneno na yeye pamoja na Diamond, naye pia hajaiacha siku ipite hivi hivi, kwa sababu unaambiwa watu wamelalamika baada ya Diamond kuachia ngoma wakati anaona kabisa kuna msanii mpya ametambulishwa, siku hiyo naye kaachia ngoma. Kwa hiyo yani anakuwa anataka kuteka attention, alafu design kama atamharibia upepo mtoto wa watu. Lakini Babu Tale ameandika maneno yenye busara kweli kweli, na wacha basi tutafute hiyo post ya Babu Tale ili tuweze kusikia ni kitu gani ambacho amemwandikia huyu binti hapa. Okay. Anasema kwamba haya ndio mambo ambayo tunatamani kuyaona yanatokea kila leo kwenye sanaa yetu. Karibu Yami TZ, karibu kwenye biashara nzuri yenye kila aina ya maneno. Kuanzia sasa utapata marafiki wapya wengi, lakini humo humo kuna wabaya na wazuri. Kuwa makini, heshimu aliyekushika mkono, shangaa na ujiulize kwa nini amewaacha wengine na akaamua kwenda na wewe. Sio kwamba eti unajua sana kuliko wengine. Hapana, hiyo ni bahati tu ambayo wenzio wengine wangetamani wafikie. Yes, una kipaji ndiyo, ila wenzio nidhamu ni nidhamu. Kipaji na nidhamu ni mtu na rafiki yake. Nikiwa kama Godfather wa hii sanaa na kufungulia huu mlango, karibu na nakutakia mafanikio mema kwenye hii safari yako mpya. Hongera sana Nandy. So Babu Tale bwana mbunge huyo wa Morogoro huko ameweza kutoa pongezi zake na amemkaribisha mwanadada Yami, na naamini kabisa kwamba kila kitu kitakwenda kuwa sawa kwa sababu amepatiwa baraka kutoka kwa Godfather kama ambavyo mwenyewe anajiita. Nafikiri itakuwa ni kitu kizuri na kikubwa sana kwa sababu ni blessing hizo. So Diamond naye pia ameachia ngoma yake ya mapenzi, kwa hiyo akaandika na ujumbe na nini, lakini watu wamechukulia katika mtazamo mbaya kwa sababu huwezi kuachia ngoma wakati unaona kuna msanii mpya ametambulishwa. Jamani, na wewe unajijua ni msanii mkubwa, una nguvu kubwa, una uwezo wa kuteka attention yote. Watu wakaachana na kujadili ngoma mpya ikaenda mjini, wakaanza kukusikiliza wewe. So watu wametafsiri vibaya sana na kuona design kama roho mbaya fulani hivi imefanyika hapo. Bwana, mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Baki na sisi, tukutane tena next time. Bye bye.